Mwanzo nimetoa mfano wa Celestine kuwa dudu washa linaitwa hili. Kama mlikuwa hamjafahamu, huyu Celestine kuwa ni dudu washa. Likisha kuingia mwilini vizuri, inabidi uchemshiwe mafuta ya kula, watu wakusugue mwili, ndio ule muwasho utapungua. Yaani yawe ya vuguvugu yale mafuta, ya baridi huwezi kutoa. Celestine kuwa amecheza juzi mechi na Ghana, performance bora kabisa, kaweka pale na chuma moja, lakini anatambua nyumbani kwenye klabu yake ambako ndo msimu wake wa kwanza kuna tamasha kubwa la kumkutanisha yeye na mashabiki wa hii klabu. Amewaomba Chad. Imagine amewaomba Chad. Mimi jana nimeona taarifa yake Pablo, ameandika Kifaransa, ulisoma? Kawaaga wana Chad, kawaomba. Jamani, nimeshafanya shughuli yangu, naombeni nirudi. Yaani imekaa kwenye kifua chake. Hii siku kubwa lazima Duduwasha niwepo pale, niwasalimie mashabiki wa Yanga waliokuja pale. Kwa hiyo ipo kwa wachezaji wote kambini. Sasa hivi ukifika kambini kila mmoja, na mwaka huu unajua sasa unanichimba nitoe vitu vingi hapa. Mwaka huu wachezaji pia hata kwenye entrance yao wana vitu vyao vya tofauti wanataka kuvifanya. Kwa mfano mmemwona Mzize anafanya mazoezi, anataka pia aperform pale kwenye wiki ya wananchi. Katika orodha ya wasanii ambao tutawatangaza, Clement Mzize yumo. Jana usiku alikuwa kwa S2 Kids, kashaandaa ngoma yake moja kali. Kwa hiyo katika atakao perform Mzize ataingia hapa, ataingia na ngoma yake. Ataburudisha na yeye. Yaani mwaka huu tuna vitu fulani very unique. Sasa nikisema hapa, hii nimesema kwa sababu najua kule hamna mwenye hicho kipaji. Hamna. Hamna mwenye hicho kipaji. Lakini viko vitu vingi. Kwa hiyo wachezaji pia wanawahi kurudi kwa ajili ya kupata zile alignment za ndani. Mtafanya nini? Ndio maana wakamwambia mwaka huu vitu vitakaofanyika Benjamin Mkapa ni vya kipekee, havijawahi kuonekana. Ni uniqueness ya kipekee kabisa mtaiona. Kuanzia kwenye setup itayofanyika mpaka kwenye burudani mpaka kwenye entrance ya wachezaji watapokuwa wanaitwa pale. Kila kitu mta experience cha tofauti na cha upekee.